Bwana, aliye mbele yangu ni shabiki wa klabu ya Simba kwa mavazi, lakini kwa kunogesha kapiga ile misondo style, kikoti fulani cha kishikwambi akiwa na kabisa anategemea baadaye wana shughuli kubwa. Bwana, jina lako nani?
Bwana, jina langu naitwa Profesa Gamba la Kobe kutoka Masasi mjini, tarafa ya Nakapanya, wanawake wasiopendeza ulimwengu mzima, pia box mtambo wa chuma, duka la bei nafuu vinavyopatikana vitu vidogo vidogo. Ukipenda niite Babu Kui au Devu la Chuma. Ngabonwa ndo inamata zaidi.
Hawajasikia. Hawajasikia, jamaa anapiga kelele. Jina lako nani?
Naitwa Profesa Gamba la Kobe kutoka Masasi mjini, tarafa ya Nakapanya, wanawake wasiopendeza ulimwengu mzima, pia box mtambo wa chuma, duka la bei nafuu vinavyopatikana vitu vidogo vidogo. Ukipenda niite Devu la Chuma au Babu Kui. Ukiniita Ngabonwa inapendeza zaidi yani.
Toa simu yako niandike namba ya simu kwanza. Ili jina lako refu sana, lama nione namba yako ya simu wewe. Wewe unaona na vitu vyangu ninavyovihitaji. Hii sinatumika.
Yaani hamna shida.
Bwana mtazamaji wangu, huyu ni shabiki wa klabu ya Simba.
Hamna shida kiongozi.
Niandike.
Yeah.
Mimi nataka niandike ya kwangu ili nikubipu.
What?
Weka niandike ya kwangu.
Sawa. Sawa.
Shemeji kwema? Salama 0652. Haya, bipu namba hiyo. Ije kwangu. Bipu namba ije kwangu.
Haina shida.
Wewe unanifaa. Bwana msiondoke, tutapiga story kidogo.
Haina shida.
Bwana mtazamaji, nataka nichukue namba ya Mwamba, kapiga jina lake moja nimeogopa. Jina bwana, namba yako ndio hii 65. Jina nani?
Jina naitwa Ali Hassan ndio jina langu kabisa yenyewe.
Sawa sawa, namba yangu iandika Ngabonya.
Lakini maarufu kama Ngabonwa. Yeah.
Bwana, wote mmekula makoti mwanangu, na hiyo ni ishara wote mmekula vikapelo unajua.
My chairman.
My chairman, mwenyekiti wako.
Yeah.
Wewe unatoka tawi gani?
Mimi natoka tawi la Askari of Fire.
Liko wapi?
Hapo Temeke Mikoroshini kati hapo. Mambo leo B.
Kumbe Temeke tu hapo TMK.
Yeah, ni kati tu hapo.
Sasa
Yeah.
hivi saa ngapi saa yako inasema?
Saizi saa yangu nasema saa 8 dakika 17.
Umebaki muda gani kwenda kwenye mchezo?
Muda umebakia ni lisali moja na dakika kama 42 hivi, maana ishafika tayari 18.
Sasa uwanja mtupu mbona?
Uwanja mtupu, lakini watu wanakuja kwa sababu ni siku ya kazi.
Angalia au siku ya kazi.
Watu wanakuja. Hii ni kwa sababu ya siku ya kazi.
Sasa mtaujaza huu.
Uwanja sisi tunaweza kuujaza kwa sababu sisi unajua kawaida yetu. Yaani kama mwanahabari ambaye upo kitambo, unajua habari yetu kwamba sisi ndio watu ambao tunakuwa.
Sawa, lakini leo nimeona watu sio wengi sana, nimeogopa.
Ndio kwa sababu siku ya kazi. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja taratibu na imani uwanja tutajaza.
Kwa hiyo mtakuja lakini hakutakuwa na tiketi za bure hapa.
Tiketi za bure hamna. Sisi hatuna tiketi za bure.
Nyinyi mpendezo.
Kwa sababu dezo unajua siku nyingine inakuwa inaua.
Bwana mtazamaji wangu, hilo ndo basi lilobeba baadhi ya nyota ya mwenyekiti. Wapi? Wapi sasa? Kuna mtu unawasaidia kuingia?
Kuna watu natakiwa niwasaidie pale.
Sasa ngoja kwanza tulie. Wewe unatulia. Bwana, jina lako nani?
Mimi naitwa Stama Lawaja Adam mzee wa Kudele Kudele mwendo aling'ang'a mkojo wima.
Hawajasikia?
Naitwa Stama Lawaja Adam mzee wa Kudele Kudele mwendo aling'ang'a mkojo wima.
Bwana, si tawi moja.
Kabisa. Ndio mwenyekiti
Bila shaka.
Kwa hiyo namba yako nambana na huyu.
wangu. Ya.
Bila shaka.
Sawa, nataka niwatembelee siku sio nyingi, lakini nataka uniambie leo ni fainali ya Simba kwenye mashindano ya Afrika kwenda robo fainali. Kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa, na sisi leo ndio fainali yetu na tunaamini leo tunahitaji pointi 3 na tutazipata pointi 3.
Mtazipata?
Katika uwanja wa Benjamin Mkapa hamna kinachoshindikana. Mnyama akiwa katika mawindo yake. Hakuna kinachoshindikana. Pointi 3 zile zilikuwepo kwamba zama zilizopita.
Mlitoka sare na Aseki hapa. Okay.
Sasa hivi tumerudi na tumetoka mbali kumfuata Benchika.
Kwa sababu hata ukiangalia mwalimu alikuwa tofauti.
Sasa mwenyekiti unaweza kaenda kumsaidia yule mtu. Haya, mwalimu alikuwa nani?
Ya. Alikuwa tofauti.
Bwana ngoja kwanza. Bwana, hebu nichukulie Simba.
Yule mwalimu alikuwa Robertinho.
Wewe endelea kuzungumza na mimi.
Ya.
Bwana, wale unaoona hilo ni basi la klabu ya Simba ambalo linaingia kwa msafara mkubwa na hao mastaa wa Simba wamebebwa humo.
Ndio. Sasa. Ndio.
Nataka nikwambie Clatous Chota Chama yupo ndani.
Sasa.
Nataka nikwambie pale Aishi Salum Manula yupo pale ndani.
Naam, naam.
Lakini sio hivyo, Kanuti Mwamba mbele hachezi lakini pia yupo ndani.
Ndio.
Turudi kwenye hoja.
Ya.
Leo ni kufa ama kupona kwa mnyama. Ukiitizama timu yako mtapita salama hichi kipindi hichi
Kwa lugha ya wenzetu wanasema do or die. Yaani sisi leo kama unavyosikia kwamba kufa ama kupona. Umeona bwana, kwa lugha ya kigeni ni do or die. Sisi leo iwe isiwe. Yaani hapa huyu leo atoki.
Hapa
Kwa jinsi tulivyojipanga, jinsi tulivyojiandaa, jinsi mambo yalivyo, huyu leo atoki.
Huyu leo atoke.
Yaani lazima tumbamize kwa sababu hata kule kwao umeona wenyewe tumefungwa katika dakika ambazo tayari ilishaonekana kama mpira umeisha. Tukapoteza umakini kule mwishoni, basi tukawa tumefungwa kwa sababu dakika za nyongeza zilikuwa 3. Lakini imeenda mpaka ya 4 na sekunde zikawa zinasoma kutoka kwenda ya 5. Umeona bwana, kipenga kijalia. Wakatufunga ile goli.
Kwa leo hapa hakuna mjadala.
Yaani hapa leo hakuna mjadala kwa namna yoyote ile.
Kwa sababu namba yako ya simu ninayo mimi, na kisha baada ya mechi nakupigia namba ile ile.
Naam. Sawa, haina shida.
Nikishakupigia pokea.
Haina shida.
Alafu tuonane maeneo haya tu, tunapeana tabaruku kidogo, maana mchezo umeuonaje na mambo kama hayo.
Sawa.
Lakini awali yote kwa yote nawatakia Simba Ushindi kwenu leo.
Naam. Nashukuru sana.
Basi haina noma mwenyekiti, hamna noma, tuonana ndugu yangu.
Nashukuru sana. Na mimi nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Nikutakie kazi njema pamoja na huyu production cameraman wake.
Sawa, sawa, kameramani wangu. Mtu mbaya mtu mbadi.
Anaonekana mtu mbadi. Au sio?
Asante sana. Haina noma.
Asante mzee wa Lokomotive.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna bababa.